Ezra mlango wa 10 mstari wa 4 unasema, inuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na tena uwe na moyo mkuu. Mwisho wa kunukuu. Mimi nimenyanyuka, mwenyekiti wangu wa bodi, kwa sababu nitachekesha, yani nitakuwa mkuu wa mkoa wa kituko. Unaambiwa unazungumza mambo ya maendeleo, unazungumza mambo ya uchumi, unazungumza watu wako wale chakula kizuri, wavae vizuri na wajenge nyumba nzuri, alafu unaitiwa na hata Mungu mwenyewe anaweza kukushangaa, Bwana Mwanri, hivi huo hasa hasa huo unaelewa unaniomba nini? Kwa maana kama umeitwa na watu wa Postal Bank uende ukawafungulie branch pale Nzega ambayo ni kwako, alafu wewe unakataa, then wewe kuna matatizo, labda wakupeleka mbele. Kwa hiyo mimi nimeitika wito huo kwa sababu jambo hili la kwangu, hili jambo linanihusu. Kwa hiyo nimekuja kuitika wito huo. Mwenyekiti, niona mlitumia nguvu kubwa, mmemtuma yule bwana akaje, samahani sana, nilikuwa namweka kwa muda, lakini nimekuja kwa sababu jambo hili lina impact kubwa sana kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Tabora na hususan katika eneo hili la Nzega. Uchumi ni utaratibu anaotumia binadamu katika kuzalisha mali. Ukiwa na uchumi mzuri, maana yake na mambo yako yanakuwa mazuri, kwa sababu utatoa huduma nzuri kwa watu wako. Mataifa makubwa kama Marekani wale wana uchumi mzuri. Kwa hiyo ukienda huduma zao za hospitali ni nzuri, barabara ni nzuri, usafiri ni mzuri. Wanafanya vizuri kwa sababu uchumi ni kibebeo cha majukumu, ndio kazi yake. Ukiwa lofa hivi basi na watoto nao wanakuwa hoi, huwezi kuwasaidia. Wachina wale wana uchumi ambao unahita mpaka wanaubembeleza hivi, wanaanza uchumi, uchumi nenda taratibu. Kwa hiyo tunapokuja hapa, tunapozungumza masuala ya uchumi, ni vizuri pia tukapata, kama alivyokuwa anasema mkuu wa wilaya, picha kamili ya kwamba mnazungumza na watu wa namna gani. Sisi tuko watu 2,700,000. Na hao watu 2,700,000 tunakuwa kwa 2.9%. Isipokuwa eneo la Ulyankulu ambao wanakuwa kwa 5.9%, na kuomba usiniulize kwa nini, mimi sijui. Lakini itoshe tu kusema kwamba kama pia una watu wengi sana lakini uchumi wako hauwezi kuwalisha hao watoto na kuwapeleka shule, ni tatizo. Kwa hiyo tunakwenda kwa tuko kwenye kilomita za mraba zipatazo 75,200 na kitu ndizo ambazo tunakaa, na hizo 50% yake, no, not 50%, actually square kilometers za mraba zipatazo 50,000 hizo ni eneo la hifadhi, na 20,000 kilomita za mraba 20,000 hizo tunalima. Lakini katika hizo 20,000 nusu yake hatujalima mpaka sasa hivi. Nusu yake yote hiyo 20,000 hiyo ambayo ni ya kulimwa hiyo nusu, 50%. Ukienda Igunga hapa, eneo linalolimwa hapa Igunga ni 50%, na Nzega nao wako hivyo hivyo. Hatujalima eneo ile limekaa. Na ndio maana ugomvi wa ardhi utausikia katika maeneo ya miji zaidi, sio katika maeneo ya periphery huko pembeni. Lakini iliyobakia 500 kama na 17 hivi ni maeneo oevu katika mabonde, matindiga na maji na vitu vingine vya namna hiyo. Sisi hapa tunafuga ng'ombe, wakati tumefuga ng'ombe tulionao hapa wanalingana na idadi ya watu. Kwa hiyo ningeweza nikamuuliza manager, nikwambia tuko wangapi? Tuko 2,700,000. Kwa hiyo kila mtu hapa ana ng'ombe wake mmoja. Nilishawaambia wananchi msije mkaenda mkanyang'anya ng'ombe wa watu kwa sababu mkoa ametuambia nina ng'ombe mmoja. Mimi nazungumza kitakwimu kimahesabu. Ng'ombe tulionao hapa kila mmoja ukiangalia ng'ombe wake mmoja mmoja hapa kila mtu anapata ng'ombe. Lakini kwa hapa Nzega na pale Igunga wao kila mmoja ana ng'ombe wawili wawili. Hapa uchumi wao ni mzuri zaidi. Uchumi wa Nzega hapa ni mzuri zaidi kwa maana ya kwanza ng'ombe wanatuingizia kipato. Sio wala sijakutajia kuku, sijakutajia kondoo na mbuzi, nao pia wako wengi hivyo hivyo. Kwa hiyo tuko vizuri, lakini hasa hasa sisi tegemeo letu kubwa katika mkoa huu, huo mpunga uliosemwa hapa, tunalima katika halmashauri zote ziko 8 na wilaya ziko 7, wote tunalima mpunga. Eneo hili hapa tunalima pamba kidogo, lakini pamba nyingi inalimwa katika wilaya yetu ya Igunga. Mzee Mndole, nataka qualify kwamba mmefanya jambo la busara kuja kuanzisha tawi lingine hapa haraka haraka kabisa pale Igunga pale. Sasa hivi sisi hapa pamba yote inayozalishwa katika mkoa wa Tabora 94% inatoka katika halmashauri ya wilaya Igunga. Na pamba hiyo sisi tumepanda grade sasa hivi tunapozungumza hapa, sisi ni wazalishaji wa mbegu ya pamba kwa Tanzania nzima. Tulipewa tani 850 kuzalisha tani zipatazo 15,600 ili tuweze kupata sisi mbegu kwa ajili ya Tanzania nzima. Tanzania ni mpaka kule Pwani na Bagamoyo na maeneo mengine, wote wale wanapata hapo. Kama hujaelewa vizuri, mimi ninayezungumza hapa ni mkuu wa mkoa ambao unazalisha mbegu ya pamba kwa Tanzania nzima, ndio utaelewa vizuri. Kwa hiyo tunafanya vizuri, na hiyo sifa ni sifa muhimu kwa sababu inatusababishia sasa kijengo kiwanda pale Igunga kwa ajili ya kuzalisha sasa mbegu kama ilivyokuwa kwa Quton ile iliyoko kule Bariadi. Ndicho kitu tunachojaribu kusukuma hapa, na kila wakati tukizungumza tunazungumza habari hiyo. Lakini hatukuishia hapo. Sisi hapa tunayo tumbaku, na tumbaku inayozalishwa katika mkoa huu wa Tabora ni 60% ya tumbaku yote inayozalishwa katika nchi yetu ya Tanzania. Huko nyuma tumewahi kuwa wa kwanza kwa maana ya forex, kuingiza mapato ya nje kwa maana ya zao hilo la tumbaku. Tunapozungumza hapa tunafanya vizuri sana katika zao hilo, lakini eneo hili tulilopo hapa ni sehemu ndogo sana ambayo inalima tumbaku. Hapa basically unazungumza habari ya pamba. Pamba ile 6% iliyobakia ukichanganya zote hapa Uyui, Urambo na Kaliua, wote hao wanashare hiyo 6% tuliyozungumza. Lakini Sikonge hawalimi pamba, ukienda kule utakuta pamba kule. Lakini mazao mengine ambayo tunalima hapa sio mahali pa mahindi. Hapa mahindi yanayolimwa hapa na mahindi yanayolimwa Igunga pale hayana tofauti na mahindi yanayolimwa na Wapare wale watani wetu. Kwa hiyo unapita pale Same kila wakati. Wakipata kwa kudra za Mwenyezi Mungu, wakikosa basi wanaendelea. Wanapenda makande wale ndugu zangu wale watani wangu. Kwa hiyo wanalima, kuna wakati wanapata, wamo humu wamekaa wanacheka wananisikiliza. Lakini hapa si mahali pa mahindi. Yanalimwa ndio. Mimi mkuu wa wilaya ananipitisha, ananionyesha, mbunge ananipitisha, namwambia bwana hapa tunalima. Kwa hiyo kidogo kidogo tunalima mtama, tunalima maboga, tunalima pia na muhogo, wala sio sana. Lakini hasa hasa mpunga, kama alivyosema Mheshimiwa Hussein Bashe, mpunga unatuungisha sana hapa. Na hapa hivi ili muweze kufocus vizuri na muweze kuangalia. Lakini kama ilivyoelezwa hapa, sisi wote kabisa, nikifanya kwa nimalizie tu kwa maana Ngupula atakuja kuambia si niliwaambia. Ni hivi, ukichukua uchumi wa kwetu wa mkoa hapa wote, jumlisha huduma zote zinazopatikana hapa zote, na mawasiliano na juisi na wanauza tikiti maji na pilipili hoho na kuku na kila kitu, ukauza hapa mkoa mzima, sisi tunazalisha trilioni 4.4. Kwa hiyo ukigawanya kwa watu milioni 2.7, pato la mtu mmoja ni income per capita ya hapa ni 1.5 million shillings kwa mwaka, ndizo tunazozipata. Zile ya taifa nafikiri iko kwenye 2.3. Nilikuwa namsikiza mtu wa takwimu alikuwa anaizungumza. Lakini sisi hapa income per capita yetu sisi ni 1.5. Tunakwenda, kuna kitu wanakiita economic growth, lakini kuna kitu kinachoitwa economic development. Unaweza ukawa na uchumi mzuri sana, mzuri sana, na takwimu zako zikaonyesha kwamba umefanya vizuri sana, lakini ukaulizwa mbona hatuioni hiyo habari inajitokeza kwa mwananchi mmoja mmoja. Unaweza ukawa na hela nyingi sana, trilioni 4.4 zikigawanya kila mtu anachukua 1.5. Sasa unaweza ukatoka hapo ukasema lakini mkuu wa mkoa anamshangaa sana, anasema sisi tunazalisha mimi na 1.5 million shillings, sikuwahi hata kuzishika, sikuwahi kuziona. Sisi tunachosema ni kwamba ukigawanya mambo haya yote tunaofanya hapa, pamoja na huduma na hospitali na shule na watoto kwenda shule bila kulipiwa, kila mmoja anachukua 1.5 million ndio anakwenda nayo. Sasa kuna mtu mwingine anapata alafu anatumia, anapata, anatumia, anapata, anatumia. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akapata zaidi ya hizo, hata mara 10 ya hizo tunazozitaja. Sisi tunazungumza kwa wastani tunachopata, na hii inakusaidia kupima na kuweza kuangalia. Na huduma zinapokuja kama za maji, huduma zinapokuja kama za barabara na za umeme na vitu vingine vyote tunaviweka kwa pamoja.